Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man sara ala nahjihi waktafa bisunnatihi ila yaumiddin. Wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah anasema, enyi mlioamini, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumwogopa, na wala msife isipokuwa ni Waislamu. Mada yetu ya leo katika muhadhara wetu itakuwa makanatu sahaba fil Qur'ani was sunna aqwali ulama, nafasi za masahaba katika Qur'ani na Sunna na maneno ya wanawachuoni. Allah subhanahu wa ta'ala amewasifia masahaba wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam kwa sifa nyingi zilizokuwa nzuri. Kadhalika pia Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia pepo zenye neema mbalimbali. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu ndani ya Suratu Tauba aya 100, wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum waradu anhu wa'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abadan dhalika al-fawzul azim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wale watangu walioingia katika Uislamu mwanzoni ambao ni katika muhajirin waliohama pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na ansar waliowapokea Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuwanusuru masahaba zake waliotoka naye Makka, walladhina tabauhum biihsanin, kisha Allah akawataja baada ya wale waliotangulia katika Uislamu, akawataja wale waliokuja baada yao tena wakawa wamewafuata kwa wema. Radhiyallahu anhum, Allah amewaridhia hao. Waradu anhu, na wao wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, Kisha baada ya ridhaa ya Allah kwa wao, Allah subhanahu wa ta'ala akawaandalia masahaba hao minal muhajirina wal ansar pepo ambazo chini yake kunapita mito, khalidina fiha abada, wataishi humo milele. Dhalika alfawzul azim, hakika huko ndio kufuzu kulikokuwa kukubwa. Katika aya hii tunaona Allah subhanahu wa ta'ala athna ala sahabati nabiyihi sallallahu alayhi wasallam khaira thana'in wa a'tarahu, amewasifia sifa zilizokuwa bora na nzuri zaidi. Waradhiya anhum wa a'adda lahum jannatin na'im, na akawaridhia Allah subhanahu wa ta'ala na akawapa ahadi ya kuingia katika pepo yake. Hii ni sehemu ya kwanza katika Qur'an, Allah analithibitisha hilo. Katika aya nyingine Allah anasema ndani ya Suratul Fath ya 18, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwaridhia waumini, na waumini hapa wakati Qur'ani inashuka, waumini walioshikua na hii Qur'ani ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, la shaka katika jambo hilo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alithibitisha kwamba amewaridhia hawa waumini pale walipompa Mtume sallallahu alaihi wasallama kiapo cha utiifu chini ya mti. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita masahaba akawaambia wampe bai'a, na masahaba hawakubaki nyuma, wakampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uthman alikuwa amekwenda Makka kwa haja aliyotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaonekana hatowahi tukio lile. Mtume sallallahu alaihi wasallama akachukua mkono wake wa kulia kauweka kwenye mkono wake wa kushoto, kisha akasema, huu ni mkono wangu na huu ni mkono wa Uthman. Tukio zito katika tarikh ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na ikawa bai'a ya Uthman imekuwa na nafasi kubwa na sharaf, baada ya kuwa mikono iliyotumika katika bai'a ile niaba yake ilikuwa yote ni mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mikono mitukufu. Watu hawa kwa tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala akathibitisha ndani ya Qur'ani kwamba amewaridhia, yuko nao radhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alayhim wa thabahum fathan qariba, ambayo ilikuwa fathan qariba hapa ni fathu Makkah, kwamba Allah alijua yaliyomo ndani ya nafsi zao kwamba watu hawa watakuwa mpaka mwisho wa maisha yao katika hali ya usawa na imani, na miongoni mwao hakuna aliyeritaji hata mmoja, watu wa bai'atu Ridwan, na akafa katika sura hiyo. Aya hizi mbili ndugu zangu ni sehemu tu katika aya ambazo zinaonyesha fadhila za masahaba, lakini zipo aya nyingi ndani ya Qur'an kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Aya nyingine kielezea lilfuqarai almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Hapa anawaelezea masahaba ambao ni muhajirun. Alipoelezea masahaba ambao ni ansar akasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Katika aya nyingine Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhamau bainahum ila akhiri alayat. Aya zote hizi zinawataja masahaba na ni aya ambazo ziko muhkam, sio mutashabih. Ukizisoma zinawataja moja kwa moja, kwa maana ni watu wa aina fulani walioishi pamoja na Mtume kwa maisha fulani, na Allah akawaridhia na wao wakamridhia, Allah akawaahidi pepo na mambo mengine ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifia masahaba kwa sifa za wazi zisizokuwa na shubha ndani yake. Aya hizi zinaonyesha fadhila na nafasi za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an, alladhi la yatihi albatilu min bayni yadayhi, Qur'ani ambayo ndani yake hakuna ujanja, hakuna batil. Kila kitakachotajwa ndani ya Qur'an basi kitu hicho ni kitu sahihi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi tumeteremsha Qur'an na sisi tutaihifadhi. Hakuna ujanja wala hakuna uchafu ndani ya Qur'an ambayo ndani yake wametaja masahaba na zimetajwa nafasi za masahaba kama tulivyojaribu kutaja baadhi ya ayati. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambapo tutaona makana sahaba fi sunna ni baadhi ya ahadith ambazo Mtume alayhi salatu wassalam amewasifia masahaba ndani ya hadithi hizo. Tukianza na hadithi ya Jabir ibn Abdullah ibn Haram radhiyallahu tabaraka wa taala anhu alladhi akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa sahahahu, ambaye ameitoa al-Imam Abu Daud na al-Imam Tirmidhi na akaisahihisha hadithi hii al-Imam Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yadkhulu an-nara ahadun mimman baya tahta ash-shajara. La yadkhulu an-nara ahadun, hatoingia motoni yoyote, mimman baya tahta ash-shajara, katika wale ambao waliompa bai'a Mtume sala na salamu ziwe juu yake chini ya mti, kama ilivyokuja katika Qur'an, laqad radiyallahu 'anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara. Hatoingia motoni mtu yoyote katika wale waliombai Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliahidi hilo na alijua aliyomo ndani ya nafsi zao kwamba hawatoritadi baada ya jambo lile, baada ya tukio lile. Kadhalika pia hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu ambayo ameitoa al-Imam al-Bukhari wal Imam Muslim fi sahihaihima anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, bora ya watu ni karne yangu, Yani wale watu ambao waliishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake, au kama ilivyokuja katika lafzi nyingine, khairun nasi au khairul qurun alqarnu alladhi ana bu'ithtu fihi, au kama qala alayhi salatu wassalam, bora ya karne au bora ya watu ni ile karne ambayo mimi nimetumwa ndani yake. Kwa maana ya wale watu walioishi na Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume akawa amewalingania wale na kuwafundisha wale, hao ndio watu bora. Kisha wanaokuja, kisha wanaokuja, kisha wanaokuja. Kutaja miongo mitatu, miaka ambayo walikwisha wale waliokuwa pamoja na Mtume ambao ni masahaba, walikuja wengine ambao ni tabi'in, kisha akataja wale waliokuja baada ya tabi'un ambao ni tabi'i tabi'in. Famtanna Allahu alaihim bilistifa, Allah akawachagua, akawafadhilisha watu hawa kwa kuwachagua. Wajaala minhum as-siddiqina was-salihina wash-shuhada, na akafanya katika wao wawepo wa kweli na wema na mashuhada, mashahidi. Wafadhalahum ala sairi al-umma, na akawafadhilisha dhidi ya wengineo katika nyumati zilizopita, watu ambao hum khulafa'u rasulihi, ni makhalifa wa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa wuzarauhu, na ni mawaziri wa mtume alayhi salatu wassalam. Kazi ambazo walizofanya wakati wa mtume alayhi salatu wassalam akiwa hai na baada ya kufa mtume sallallahu alayhi wasallam, hamalu risala, walibeba ujumbe aliyokuja nao mtume na kueneza ulimwenguni. Wa addul amanata wa nasahul umma, na wakatekeleza ile amana walioibeba ya Uislamu na kuiweka wazi kwa wale waliokuja baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakawanasihi watu wote waliokuwa pamoja nao, na nasaha zao zinafanya kazi hadi leo katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, anasema sahaba huyu mtukufu Abdullah bin Mas'ud, Allah amuie radhi, anasema inna Allaha nadhara fi qulubil ibad, Allah subhanahu wa ta'ala alitazama katika nyoyo za waja wake. Fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallama khaira qulubil ibad, kuwa moyo wa mtume sala na salamu ziwe juu yake ndiyo moyo bora kuliko nyoyo za waja wake wengine. Fastafahu linafsihi, Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua kwa ajili ya nafsi yake. Wabtaathahu birisalatihi, na akamtuma ujumbe wake. Yani Allah akamchagua awe ni mtume wake ili amtume ujumbe wake, siwe mtume wa mtu mwingine, kiumbe kingine, awe ni mtume wake ili ampe ujumbe wake kuufikisha kwa ummati wake, kwa waja wake, kwa sababu hakukuwa na moyo uliokuwa bora zaidi ya moyo wake.
Na kile alichokusudia kufikishwa kilikuwa ni bora, basi akauchagua moyo wa Mtume Muhammad, swala na salamu ziwe juu yake. Wazi. Thumma nadhara fi qulubi al-ibad ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kisha Allah akaangalia katika nyoyo za waja wake baada ya moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fawajada quluba ashabihi khaira qulubil ibadi. Allah subhanahu wa ta'ala akapata nyoyo za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa ni bora ya nyoyo za waja kuliko waja wengine. Katika roho zilizokuwepo ulimwenguni wakati ule, hakuna roho iliyokuwa bora kuliko roho za masahaba wake Mtume alayhi salatu wassalam. Faja'alahum wuzara'ahu, akawafanya kuwa ni mawaziri wake. Yuqatiluna ala dini, ambao watapigana kwa sababu ya dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo ambavyo ilivyokuwa, wamepigana mwanzo mpaka mwisho, mpaka kuifikisha dini hii hapa ilipofika. Wamempenda Allah subhanahu wa ta'ala masahaba, na Allah akawapenda. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akajalia katika nyoyo za waja, katika nyoyo za viumbe wake, akajalia sehemu ambayo wataingia na watakaa watu hawa, wakapendwa zaidi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawa na nafasi na vyeo ambavyo hana yeyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikawa kuwapenda masahaba ni imani na kuwatetea masahaba ni ihsan, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida aya 54, fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Anakusudia masahaba. Allah atawaleta watu ambao wana Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda, kadhalika na wao wanampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam Al-Hasan al-Basri rahimahullah fi tafsiri hadhihi al-aya, nasema al-Imam Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri Allah mrehema, anasema aya hii, hum Abu Bakrin wa ashabuhu, wale ambao Allah amesema fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna, hao ni Abu Bakri na wenzake. Kanu muqbilina ala al-akhirati, hawa walikuwa wanaitazama akhira na kuielekea. Tarikina dunya li ahliha, na walikuwa ni wenye kuiacha dunia kwa wale watu wa dunia, wanaiacha dunia kwa watu wa dunia. Ahabbu dina Allahi wa atharu ma indahu, masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam ambaye ni Abi Bakar na masahaba zake na rafiki zake, hawa watu waliipenda sana dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kayatanguliza yale yaliyopo kwa Allah.
wakayatanguliza yale yaliyopo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndiyo yenye kubakia na yenye kunufaisha hapa duniani na akhira. Yaqulu Suleiman ibn Tarkhan rahimahullah, hadathani man adraka ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema Suleiman ibn Tarkhan, Allah amrehem, amenihadithia katika mashekhe zetu miongoni mwa wale waliowadiriki masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyo alikuwa ni tabi'i tabi'in. Annahum qalu, kwamba walisema, kunna idha aslamna aqbalna ala al-akhirah wa tarakna ad-dunya li ahli shirki. Sisi tulikuwa tukiingia kwenye Uislamu, tukisilimu moja kwa moja, yani mtu kaingia kwenye Uislamu leo anaanza kuielekea akhira, kuitafuta akhira kwa kufanya matendo yaliyokuwa mazuri na kuacha matendo yaliyokuwa mabaya. Kisha anasema watarakna dunya li ahli shirki, na tukiacha dunia kwa washirikina ambao tumetoka huko kwao. Tunasema sasa tumeingia kwenye Uislamu, sisi yetu ni akhira, na dunia na vilivyomo na mapambo yake na starehe zake basi ni za wale washirikina. Anasema wa anna an-nasa al-yawma, katika zama za tabi'in, bado tupo katika zile asri zilizokuwa nzuri. Anasema watu leo hii aqbalu ala amri dunyahum, wameelekea jambo la dunia yao, wataraku amra akhiratihim, na wameacha jambo la akhira yao. Hawa ni akina nani? Abu Bakar wa ashabuhu. Yameisha maneno ya Suleiman bin Tarkhan rahimahullah. Kwa tunaona kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama azzamu Allah fi qulubihim, kwanza walimtukuza Allah subhanahu wa ta'ala katika nyoyo zao, wakamfanya Allah ndani ya mioyo yao kuwa mkubwa, kuwa adhimu. Wa ahsanu fi a'malihim, kadhalika wakafanya vizuri katika matendo yao. Wakhafu ala anfusihim min athari dhunubihim wa sayiatihim, wakahofia juu ya nafsi zao kutokana na athari za madhambi yao na makosa yao. Wakawa wapo makini sana katika kutenda yaliyokuwa mazuri na kujiepusha na yale yaliyokuwa mabaya. Hapa utaona maimamu wema waliotangulia ni namna gani walivyokuwa wanatuonyesha fadhila za masahaba kupitia yale ambayo yaliyokuja ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kadhalika pia akasema Al-Hasan al-Basri rahimahullah, inna ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kanu akiyasan, hakika masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa werevu. Werevu wao ulikuwaje? Amilu salihan wa akalu tayyiban wa qaddamu fadla, walitenda mazuri na wakala vyakula vya halali vizuri, kadhalika pia wakatanguliza fadhila, wakatanguliza mabora.
Yani yale yaliyokuwa mazuri ndiyo aliyoyatanguliza, yale yaliyokuwa mabaya waliyaweka nyuma. Lam yunafisu ahla dunya fi dunyahum, hawa hawakushindana na watu wa dunia katika dunia yao. Walam yunafisuhum fi izziha, wala hawakushindana na watu wa dunia katika utukufu wa hiyo dunia. Walam yajza'u lidhulliha, kadhalika pia hawakusononeka pale walipokuwa madhalili, ndani ya dunia hiyo hawakusononeka, hawakukata tamaa kufanya yale yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akhadhu safwaha wa taraku kadaraha, ndani ya dunia wakawa wanachagua, walichagua kuchukua ya mazuri yake hata kwa uchache, na wakaacha yale machafu ya dunia, wakala vizuri na wakaacha kula vibaya. Hawakula riba masahaba wa Mtume. Sije mtu akasema kwamba hii riba hii imeanza wakati wa masahaba. Hawakula, waliacha kula riba, waliacha kula rushwa. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wajitahidi kuepukana kabisa na kula mali zisizokuwa za halali. Wallahi, anasema Hasan ibn Abi Hasan al-Basri, ma ta'adhama fi anfusihim hasanatun amiluha wala tasghuru fi anfusihim sayyi'a. Sawa, jambo lolote jema walilofanya halijawahi kuwa kubwa kwao. Hakuna sasa mimi nilipofika hapa sina haja tena kufanya mema. Kila jema walilofanya waliona ni dogo, wakawa wanahitajia zaidi kufanya zaidi kufanya zaidi kufanya zaidi kufanya, ili waongeze katika akiba yao ya matendo mema. Lakini pia hawajawahi kudogesha jambo baya katika nafsi zao. Kila jambo baya kwao lilikuwa kubwa, kujiandaa katika nafsi zao hofu ya matendo mabaya ili wayaache. Kwa hiyo hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao Allah subhanahu wa ta'ala hawakuwa hivi tu, isipokuwa amewachagua na akawafanya kuwa na tabia hizi zilizokuwa nzuri. Kadhalika pia akawachagua wawepo katika wale waliotangulia katika imani na matendo yaliyokuwa mazuri na hizi fadhila ambazo tunazozitaja. Yaani mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala hakutuchagua, sababu nasi ni katika viumbe wake, lakini hakutuchagua. Kadhalika wakati huo huo walikuwepo viumbe wengine, wanadamu wengine, hakuwachagua tena, walikuwa na nafasi mbele za watu na jamii yao husika, hakuwachagua. Akawachagua hawa masahaba wake, hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo tunasema masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam humul qaumul mustafawna bil akhlaqi wash-shamaili as-sabiquna fil imani wal a'mali wal fadaili. Hata achukie atakayechukia, hivyo ndivyo ilivyo. Sasa marafidha wanapokuwa wasema vibaya masahaba, hujitahidi kufuta yale ambayo tayari ishakuwa. Yaani katika radi ambayo kwanza kabisa wanajikuta wanaingia moja kwa moja bila kupigwa radi, ni kukataa fadhila za masahaba wa Mtume sallam ambazo tayari zishakuwa na zilikuwepo na zitaendelea kuwepo. Mathalan, Abu Bakar radhiallahu anhu kuwa ndiye aliyehama na Mtume sallam mpaka Allah akasema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idha akhrajahu alladhina kafaru idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sasa ukimtukana Abubakar kumwita kafiri, wanataka kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihama na nani? Na kafiri. Fadhila hizi zipo, ni Allah ndiye aliyewachagua watu hawa akawapa tabia zilizokuwa njema, wakatenda matendo yaliyokuwa mazuri, kisha akawachagua wao wawe ni wa kwanza katika kumwamini Mtume. Na ni fadhila hii.
Wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wawe ni wa kwanza katika iman, wa kwanza katika matendo, wa kwanza katika fadhila. Kadhalika pia wawe ni watangu katika kheri kuliko yoyote ambaye atakayekuja kufanya kheri, na watakuwa wametanguliwa na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yaqulu Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hawa ni masahaba wa Mtume sala na salamu ziwe juu yake. Kanu wallahi afdala hadhihi al-ummati wa abarraha quluba. Nasema Abdullah ibn Mas'ud, hawa masahaba walikuwa na muapa Allah ndio wabora wa umma huu na watu waliokuwa na nyoyo zilizokuwa njema na nzuri, watu wema katika umma huu. Hakuna mwema katika umma huu zaidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam baada ya Mtume. Kadhalika wa a'maqaha ilma, hawa masahaba ndio waliokuwa na elimu ya juu zaidi. Elimu yao ilikuwa imekita kwa kufahamu yale yaliyokuwa hayafahamiki na wengineo. Wa aqallaha takallufan, na masahaba walikuwa hawatakallaf, hawajisumbui katika kuyaendea mambo. Gharama za maisha yao zilikuwa nyepesi zaidi. Ma kanu yatakallafuna bi anfusihim, hawakuwa wakikalifisha nafsi zao katika kuyaendea mambo, kama jinsi ambavyo watu sasa hivi wanakalifisha nafsi zao katika kuyaendea mambo. Ni kwa sababu ya uchache wa imani na uchache wa ilmu, sababu ya uchache wa imani na uchache wa ilmu. Imani inapokuwa ipo juu, hufanyi kitu kwa kujikalifisha, unafanya kitu kwa ridhaa na talazzuz ya moyo. Wa qaumun ikhtarahum Allahu li suhbati nabihi wa iqamati dinihi, wao walikuwa ni watu ambao Allah aliwachagua kusuhubiana na nabii wake na kusimamisha dini yake. Fa'arifu lahum fadlahum, basi tambueni kwa ajili yao fadhila zao. Wattabi'uhum fi atharihim, na wafuateni katika nyayo zao. Watamassaku bimastata'tum min akhlaqihim wa dinihim, na shikamaneni na wao katika yale ambayo mnayoyaweza katika tabia zao na dini yao. Fa innahum kanu ala alhuda almustaqim. Anamaliza kusema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, hakika hawa masahaba walikuwa katika uongofu ulionyooka. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ni sahaba na anayathibitisha haya maneno kwa masahaba, anathibitisha haya maneno kwa masahaba. Kwa ni lazima tutambue ya kwamba masahaba wana nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali masahaba wana nafasi kubwa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali masahaba wana nafasi kubwa mbele ya masahaba wenzao, wana nafasi kubwa mbele ya masahaba wenzao. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, kama tulivyoona katika Qur'ani na Sunna na aqwalu sahaba, aqwalu aimatil huda zikielezea fadhila na ubora masahaba, sisi kama ahli sunnati wal jamaa, nini wajibu wetu kwa hawa masahaba? Tayari Qur'ani imewataja vizuri, Sunna zimewataja vizuri, kadhalika tumekuja kwa masahaba wamewataja masahaba wenzao vizuri.
Wao pia wakiwa wanaingia katika utajo huo. Tumekuja kuona aimatul huda, maimamu waongofu, ulamaul Islam, wanawachuoni wa Kiislamu wamewataja vizuri kuonyesha fadhila zao na nafasi zao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapata kuona kwamba wajibu kwetu sisi Waislamu ni kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni imani, na kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni itikadi yetu. Ili imani yetu ikamilike, basi ni lazima nafsi zetu ziwapende masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika pia ili itikadi yetu iwe salama, ni lazima tuwapende masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na tusiwataje isipokuwa kwa uzuri, na tutambue ya kwamba kuwaombea dua zilizokuwa nzuri masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni katika sifa za watu wenye nyoyo zilizosalimika, ni katika sifa za watu wenye nyoyo zilizokuwa salama. Fahum radiyallahu tabaraka wa taala anhum ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa awanuhu wa ansaruhu. Hawa ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika ni wasaidizi wa Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalika ni wale waliomnusuru Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ukiwaombea dua na ukawapenda ukawataja kwa uzuri, maana yake tunakuhukumu wewe kwamba ni katika watu ambao nyoyo zimesalimika. Na ukiwataja vibaya na ukawalaani, basi tunakuhesabu kwamba wewe ni katika watu ambao nyoyo zao zimeharibika, bali ni katika munafikun, kama ilivyokuja kutoka kwa Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu fi alhadith alladhi akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ansaru la yuhibbuhum illa mu'minun wa la yubghiduhum illa munafiqun faman ahabbahum ahabbahu Allah wa man abghadahum abghadahu Allah. Alhadithu muttafaqun alayhi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ansar, masahaba hawa Madina waliompokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatowapenda hawa Ansar isipokuwa muumini na hatowachukia isipokuwa munafik. Na yeyote atakaowapenda hawa Allah atampenda, na yeyote atakayewachukia hawa Allah atamchukia. Kwa leo hii wewe Muislamu, kaa ukiwa unaangalia katika jamii yako, yeyote utakayemkuta anamchukia sahaba, basi ujue huyo Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia, na ujue kwamba mtu huyu ni munafik. Hata kama atadai kwamba yeye ni Muislamu, basi kwa uthibitisho wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, fahamu kwamba mtu huyu ni munafik, kwa sababu Mtume kishasema la yuhibbuhum illa mu'minun, hawapendi masahaba hawa Ansar isipokuwa ni muumini, wala yubghidhuhum illa munafiqun, na hawachukii hawa masahaba isipokuwa Ni mtu ambaye ana sifa ya nifaq. Waqala al-Imam at-Tahawi rahimahullah fi dhikri aqidati ahli sunnati wal jamaa fi sahaba, na akasema al-Imam at-Tahawi Allah amrehemu, katika kutaja itikadi ahli sunna wal jamaa katika masahaba akasema, wanuhibbu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sisi ahli sunna wal jamaa katika misingi yetu tunawapenda masahaba wa Mtume sala na salamu ziwe juu yake. Wala natabarra'u min ahadin minhum, wala hatujitengi na kujiweka mbali na yeyote miongoni mwa masahaba. Wanubghidhu man yubghidhuhum, na tunamchukia yule ambaye anayewachukia masahaba. Wa bighairi alhaqi yadhkuruhum, na tunamchukia yule ambaye anayewataja masahaba kinyume na haki. Wala nadhkuruhum illa bikhairin, na hatuwataji hawa masahaba isipokuwa kwa khairi. Kwa arrafidhatul huda, mashia, marafidha, makhabithi hawa watu wachafu, wanapowachukia na kuwasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, sisi kama ahli sunnati wal jamaa ambao katika misingi yetu ya itikadi yetu na dini yetu ni kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wajibu wetu ni kuwachukia watu hawa. Wajibu wetu ni kujitenga mbali na watu hawa. Ukiwa kama Muislamu unatakiwa ufahamu hilo, ulijue hilo na ulizingatie hilo. Ndio maana Al-Imam At-Tahawi akasema, hubbuhum dinun wa imanun wa ihsanun wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyanun. Kuwapenda masahaba ni dini, kadhalika pia kuwapenda masahaba ni imani, kadhalika pia kuwapenda masahaba ni ihsan. Wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, na kuwachukia masahaba ni ukafiri, ni unafiki na ni uovu au uasi. Yoyote ambaye anawachukia masahaba anaingia katika sifa hizi tatu, kama alivyosema Al-Imam At-Tahawi rahimahullah ta'ala. Kwa msingi huu ni msingi ambao umetajwa na wanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa katika itikadi za Ahlus Sunna wal Jamaa, umetajwa na umekaririwa hivyo. Sisi kama Ahlus Sunna ni wajibu kwetu kuuzingatia na kuutekeleza. Tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe watu wa nyumbani kwetu walifahamu hili. Tena msingi ambao kila mmoja anatakiwa atembee nao sehemu yoyote utakapokutana na Rafidha, basi ufahamu kwamba utakusaidia msingi huu katika kuokoka na kukaa mbali na shubuhati za marafidha na mfano wao. Kwa hiyo katika itikadi zetu sisi Waislamu ambazo tunatakiwa tufahamu usiku na mchana, tunatakiwa tueneze fadhila za masahaba na tuwasifie masahaba, na hasatan katika kipindi hichi ambacho tunaelekea mwezi wa Muharram, na tutaje riwaya za hadithi tofauti tofauti na athari zilizokuja kutoka kwa masahaba tofauti tofauti, na tutaje akwali za wanawachuoni wa Ahlusunnati wal Jamaa tofauti tofauti katika kuelezea fadhila zao na nafasi zao katika Uislamu huu. Na tuwaambie watu kwamba huwezi kuwa wewe ni Muislamu sahihi mpaka Uwataje masahaba hawa kwa kheri, utaje fadhila zao na utaje nafasi zao. Yaqulu al-Imam Ahmad ibn Hanbal ibn Hilal al-Shaybani rahimahullahu ta'ala, Imam Ahli Sunnati wal Jamaa, yaqulu wala naqulu fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa khaira. Sisi Ahli Sunna wal Jamaa hatusemi chochote kinachomuhusu sahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam isipokuwa khairi. Huu ndio msingi wetu, ndio itikadi yetu. Tukiwa tunasema kheri kwa masahaba, wakati huo tunaitangaza itikadi yetu kwamba hivyo ndivyo ilivyo. Kadhalika tunatangaza fadhila za masahaba, kadhalika tunatangaza nafasi zao katika Uislamu. Fa ahlu sunnati wal jamaa hafidhu lisahabati haqqahum. Ahlu sunna wal jamaa tangu zama zilizotangulia huko nyuma, hali zao ilikuwa ni kuhifadhi haki za masahaba. Wamtathalu likitabi rabbihim wa sunnati nabiyihim sallallahu alayhi wasallam, na wakatekeleza yale yaliyomo ndani ya kitabu cha Mola wao. Nini yaliyomo ndani ya kitabu cha Mola wetu? Ni kitu gani yaliyomo ndani ya kitabu cha Mola wetu? Tunaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa tunahifadhi haki za masahaba na tunatekeleza haya. Baada ya kutaja muhajiruna fadhila zao na baada ya kutaja ansar fadhila zao, Allah anasema na wale waliokuja baada yao, bimaana baada almuhajirina wal ansar, husema siku zote, Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu ambao wametutangulia katika imani, na wala usifanye na kujalia katika nyoyo zetu ghillan lilladhina amanu, chuki na choyo kwa wale walioamini. Rabbana innaka raufur rahim. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri hafidhahullah, nimewahi ni kumnukuu kumsikia akisema kila akifika katika aya hii anasema kwamba pamoja na kwamba nafsi zao na nyoyo zao zilikuwa salama, pamoja na kwamba nafsi zao na nyoyo zao zilikuwa salama kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawakuishia hapo, bali walikuwa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azifanye pia ndimi zao kuwa salama, kwani moyo kuwa salama dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusalimika moyo wako kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam usiwachukie, bado haitoshi, kunahitajia kusema. Na hapa kuna faida. Wapo watu siku zote katika sala za Ijumaa wanataja masahaba na wanaonyesha kuwaombea dua, Allah wawie radhi, Allah awaridhie. Lakini watu hao hao wakitoka pembeni wanashirikiana pamoja na wale wenye kuwasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini si hivyo tu, nufusi za masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa salama kwa matabiina na atba'a tabi'in. Viwiliwili vya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam vilikuwa salama kwa tabi'ina wa atba'a tabi'in, bimaana tabi'ina wa atba'a tabi'in Walikuwa wakiwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu walisoma kwao, wakachukua ilmu kutoka kwao, maelekezo kutoka kwao. Pamoja na hali hiyo, muqaddaman fakanu yasaluna Allah an yubqiyaha salima, wakawa wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azibakishe nafsi hizo na nyoyo hizo na ndimi hizo kubakia salama. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Anapokea hadithi al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu, anasema qala an-nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Mtume sallallahu anasema msiwatukane masahaba wangu, lau kama mmoja wenu atatoa mfano wa mlima wa Uhud dhahabu, hatofikia kibaba cha mmoja wao, yani kiwango alichotoa sahaba kilichokuwa na uzani wa kibaba, wala nasifahu, wala hatofikia nusu yake. Mud inaingia katika saa mara nne, kwa hiyo nusu ya mudi inaingia katika saa mara nane. Kwa hiyo kiwango hichi cha sahaba alichotoa katika sadaka, lau kama mmoja wetu sisi atatoa sadaka sawasawa na mlima wa Uhudi, sio ule wa mawe, la wa dhahabu, hatutofikia kiwango kile cha mud au nusu ya mud iliyotolewa na sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ametahadharisha watu kuwadogesha na kuwatia kasoro masahaba wake, na akatahadharisha kuwataja kwa ubaya, ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma alladhi akhrajahu at-Tabarani wa hasanahu al-Albani rahimahullah, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sabba ashabi fa alayhi la'natullah wal malaikati wan nasi ajma'in, atakayetukana masahaba wangu huyo ni juu yake laana ya Allah na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na watu wote. Kwa Arrafidha wanaingia humo, kadhalika al-Ibadhiyya wanaingia humo katika laana ya Allah na malaika na watu wote. Kadhalika imekuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu tabaraka wa taala anhuma, la tasubbu ashaba Muhammadin fala maqamu ahadihim sa'atan khairun min amali ahadihim umrahu. Kuja katika kauli ya Ibn Umar, anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, msiwatukane masahaba wa Mtume Muhammad sala na salamu ziwe juu yake. Anasema Abdullah ibn Umar, fala maqamu ahadihim saa, sehemu aliposimama mmoja katika masahaba muda mchache tu ni kheri Sehemu hiyo na yale aliyoyafanya katika wakati huo, min amali ahadikum umrahu, kuliko matendo ya mmoja wenu aliyoyafanya umri wake mzima, kuliko matendo ya mmoja wenu aliyoyafanya umri wake mzima. Yote haya ni kuonyesha nafasi za masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwamba hata kama utafanya kitu gani hakiwezi kufikia yale ambayo aliyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sababu sehemu alipokaa saa moja tu au dakika kadhaa akafanya matendo yaliyokuwa mazuri, wewe njoo na maisha yako miaka 120 unatenda kheri, basi hauwezi kufikia thawabu alizopata sahaba, fadhila alizopata sahaba. Waqalat Aisha radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anha an qaumin istatalat alsinatuhum ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kasema Aisha, Allah amwe radhi, kuhusiana na watu ambao ndimi zao zimekuwa ndefu katika kuwasema vibaya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Aisha radhiallahu anha, umiru bilistighfari li ashabi Muhammadin fasabbuhum. Angalia watu hawa wameamrishwa wawatakie msamaha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wakaja kuwatusi. Umiru bilistighfari li ashabi Muhammadin, waliamrishwa wawatakie msamaha, waombe msamaha masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, wao wakafanya kinyume cha vile walivyoamrishwa, wakawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hakadha sara dhalika min aqidati ahli sunnati wal jamaati wa a'immati alislam. Na hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuja, ndivyo ambavyo ilivyokuwa katika itikadi ya ahli sunna wal jamaa na maimamu wa Uislamu wamekuwa wakielezea hali hii, wakielezea ubaya wa watu wenye kuwatukana masahaba na hali zao katika Uislamu, mpaka yakanukuliwa maneno ya al-Imam Abu Zur'at ar-Razi rahimahullahu ta'ala katika yale aliyoyanukuu katika kitabu cha Al-Kifaya cha al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, anasema Abu Zur'at ar-Razi, idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahada min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam fa'lam annahu zindiqun, wa dhalika anna ar-rasula haqqun wal qur'ana haqqun wa innama adda ilayna hadha al-qur'ana was-sunnata ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa innama yuriduna an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba was-sunna waljarhu bihim aula wa hum zanadiqa. Anasema ukimwona mtu ana watukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama au yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu zindiq, tambua kwamba mtu huyu ni zindiq, ni munafiq. Mtu huyu ni munafiq, mtu muovu. Kwa nini? Wadhalika anna ar-rasula haqqun wal qur'ana haqqun, kwa sababu Mtume Muhammad ni mtume wa haki na Qur'ani ni kitabu cha haki. Wa innama adda ilaina hadha alquran, anasema na kwa hakika si vinginevyo hii Qur'ani imekuja kwetu sisi, wa sunna, na hii sunna imekuja kwetu sisi, imekuja kupitia watu gani? Adda ilaina hadha alqur'ana wa sunna ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio walioileta Qur'ani na sunna kwetu sisi. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio walioleta Qur'ani na sunna kwetu sisi.
Wa innama yuriduna an yajrahu shuhudana, na hakika wanaowatuksi na kuwatukana masahaba hawana wanachokusudia, bali wanataka kujeruhi na kuuchafua ushahidi wetu ambao tunautumia katika kuharamisha na kuhalalisha. Tukiharamisha sisi tunasema maneno ndani ya Qur'ani, tukihalalisha pia tunasema maneno ndani ya Qur'ani, au maneno ndani ya Sunna, au maneno ndani ya Sunna katika kuhalalisha, au maneno ndani ya Sunna katika kuhalalisha. Kwa hawa hawana wachotaka zaidi ya kubatilisha na kujeruhi ushahidi wetu ili wabatilishe kitabu na Sunna. Waljarhu bihim aula wa hum zanadiqa, na kuwajeruhi hawa watu ni jambo zuri lililo bora, na akathibitisha mwisho kwamba hawa watu ni zanadiqa. Haya ilikuwa ni maneno ya Abi Zur'ata rahimahullahu ta'ala, kwamba ukimwona mtu anawatukana masahaba au yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tambua huyu ni zindiq. Na akataja sababu kwamba kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa haki na Qur'ani ni kitabu cha haki, na kwamba waliotuletea hii Qur'ani na Sunna ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, na watu hawa wanaowatukana masahaba lengo lao wanataka kujeruhi ushahidi wetu ili wabatilishe kitabu na Sunna. Kesho mtu akija akikuta kwamba Abu Bakar, Umar, Uthman ni makafiri na wao ndio waliokusanya Qur'ani, basi Qur'ani imekusanywa na makafiri, na wao ndio waliokusanya sunna za Mtume sallama, tasema sunna zimekusanywa na makafiri. Kwa hiyo kuishusha Qur'ani na sunna kutoka katika sehemu yake kupeleka katika sehemu duni zaidi ni kuwatukana na kuwapunguzia nafasi zao hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa mimi na wewe ni juu yetu tuzuie ndimi zetu, tusijikute tukawa hata siku moja tumewataja watu hawa mabwana wakubwa hawa kwa ubaya, kwa sababu hakuna nafasi ambayo utakaowaweka katika moyo wako watu hawa masahaba hawa isipokuwa ni nafasi ya mapenzi na nafasi ya kuwaombea dua, kuwaombea istighfar, kuwataja utajo uliokuwa mzuri, ambao jambo hili katika zama zetu limekosekana, jambo la kuwapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamii yetu sasa hivi tunawapenda waimba miziki, watu wanaocheza tamthilia mbalimbali, kadhalika pia tunawapenda wacheza mipira na wengineo wanaofanana hao, wachekeshaji wama ila dhalik, ambapo baada ya nafsi zetu kumili katika mapenzi ya watu hawa, tukawa tumewaondoa katika nafsi zetu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakatukanwa, wakadhalilishwa, wakakufurishwa. Muislamu akakaa katika kikao miongoni mwa vikao ambavyo wanatukana sahaba, anadhalilishwa sahaba, anakufurishwa sahaba. Akitoka hapo na mfuko wake wa mchele, kilo zake mbili za nyama, anaondoka na kwenda nyumbani, anasikia vizuri. Hili ni jambo ambalo natakiwa tutahadhari nalo na tuzinduke Waislamu. Hapa mbele, baada ya muda mfupi, Itakuja siku ya Ashura ambayo ni siku maalum. Mashia Marafidha katika siku hii huweka maandamano rasmi kwa ajili ya kuwatukana masahaba. Wanatembea barabarani, kauli yao mbiu ni kuwatukana Abu Bakar radhiallahu anhu, Umar radhiallahu anhu, Uthman radhiallahu anhu na masahaba wengine kama mama yetu Aisha na mfano wake. Kama Muislamu unatakiwa ukilaani kitendo hichi. Anza kuanzia sasa katika vibarazani huko tulipo, ambapo tunaongea mambo mbalimbali yanayohusiana na mipira, yanayohusiana na mambo yanayotrendi katika wakati husika, husiana na siasa. Anza sasa hivi mada ambayo utakayokuwa unaongea iwe ni ubora wa Abu Bakar na fadhila zake, ubora wa Umar na fadhila zake, ubora wa Uthman na fadhila zake, ubora wa Ali, Aisha, Abu Huraira, Muadh bin Jabal, Jabir ibn Abdullah na wengineo katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Iwe nafasi yako kubwa ni hiyo. Tuwazungumze vizuri masahaba katika kipindi hiki, lakini tuwatahadharishe Waislamu na marafidha katika kipindi hiki. Tujitahidi kusoma vitabu vyao ambavyo vinathibitisha yale matusi yao, vinathibitisha zile kufuru zao, vinathibitisha ule unafiki wao, ili watu waweze kuzinduka, kwa sababu jamii kubwa inadhani kwamba Ashiatu Rafidha ni Waislamu, bali wakiwapa nafasi namba moja kwamba ndio Waislamu al-atqiyau al-asfiyau, ndio wacha Mungu namba moja, na ndio watu ambao waliokuwa na safaa ya nyoyo na vitendo, na wenye kasumba hii na mutakadi huu ni ndugu zetu katika ahli sunnati wal jamaa. Intabihu ayuha almuslimin, tanabahini enyi Waislamu, kwa hakika jambo hili ni jambo la hatari kama tulivyoona, ni jambo ambalo linaweza kupelekea wewe kukutoa katika Uislamu moja kwa moja. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin warda Allahumma anil khulafai rashidin wal a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa anis sahabati ajma'in. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia iliyonyooka na ajalie mapenzi katika nafsi zetu ya kuwapenda masahaba. Kwamba Allah autukuze Uislamu na Waislamu na awadhalilishe washirikina kwa aina zao zote, min arrafidha wa amthalihim, na audhalilishe ushirikina pia. Na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala awanusuru wa waja wake wenye kumpwekesha, na atuondolee sisi shari na mambo mabaya hapa duniani na akhera. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amwafikishe kiongozi wetu na rais wetu katika kila analolipenda na kuliridhia, na awajalie viongozi hawa matendo yao yawe katika yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia na dini. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amvishe kiongozi wetu Rais wetu vazi la afya na imani. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aijalie nchi yetu kuwa ni nchi yenye amani, nchi yenye furaha, nchi yenye riziki. Kadhalika pia ajalie amani hii na furaha hiyo katika nchi nyingine za Kiislamu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.